Until the Nairobi County Fire Brigade were called in for retrieval. Family and area residents are now calling for the filling of the quarries that have claimed lives in the past and numberless cattle who drown as they search for water in the open quarries filled with water.
Kukimbilia saa ile amefikia kushika mkono akasink. Hao ndio kazi mzuri. Sasa jana jioni around 6 p.m. Kuna ng'ombe ilipotea, vijana wakaenda kutafuta, kwenda kutafuta, mmoja akaangukia ndani ya hiyo. Kuna maquarry ziko hapo zimechimbwa kitambo, walikuwa na excavate mawe. Sasa vile ameanguka, mwingine akajaribu kumsave, alikuwa anaogelea, akajaribu kuogelea, saa ile amemkaribia kushika mkono, wakazama wote ndani. Tulitafuta usiku yote, asubuhi tukaamkia, tukapata usaidizi from engineer from Kura. Tuling'ang'ana, akaita watu wa Nairobi County wa Fire Brigade na watu wa Nairobi Water walikuja wote. Kwa usaidizi wa Mungu, wale wa Nairobi Fire Brigade walitusaidia wakapata hiyo mili tukatoa, na kile tulikuwa tunaomba hiyo mashimo ifunikwe.
Huyo mtu alikuwa anaenda kutafuta ng'ombe. Sasa hiyo ng'ombe venye alienda kuitafuta akazama ndani ya maji. Mwingine akajaribu kumsaidia, akaingia, wakaingia watu wawili.
Hii shimo ni deep sana, inaenda chini sana. Sasa ni watu wanne sasa wamekufa kwa ajili ya hizi mashimo. Kwa hiyo tungeomba tu serikali atufunikie ili watu wasikufe tena.
Now, a peace meeting is currently underway at Nessuit area in Nakuru County. This follows continued ethnic flare-ups in the area, which by Saturday evening had claimed at least 6 people and several left nursing injuries.